Mwanaharakati Mdude Nyagali Mpaluka ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe baada ya kushikiliwa kwa takriban majuma mawili. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutamatika kwa taratibu za dhamana, wakili Sambwe Shitambala amelaani kitendo cha polisi kumshikilia Mdude Nyagali kwa muda wote kuanzia Novemba 22, 2024 hadi Disemba 6, 2024 ambayo ni siku ya leo bila kumpatia dhamana juu ya tuhuma ambazo amekuwa akishtakiwa nazo. Ikumbukwe kuwa Mdude Nyagali Mpaluka alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe mnamo Novemba 22, 2024 huko wilaya ya Mbozi mkoani Songwe akidaiwa kuhusika na makosa ya kusambaza taarifa za uongo mitandaoni, kutoa lugha za matusi pamoja na kujeruhi. Leo Disemba 6, 2024 Ijumaa, amefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe na kusomewa shtaka la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni kisha kudhaminiwa na wadhamini wawili wenye kuwa na barua za utambulisho kutoka kwenye maeneo yao ambao pia walikuwa na nyaraka za mali zisizohamishika yani bond za thamani ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Shauri hilo limeahirishwa hadi litapokuja tena mbele ya mahakama hiyo, na itakumbukwa mawakili hao wakiongozwa na Boniface Mwabukusi na Philip Mwakilima walikuwa na maombi kwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya wakiomba Mdude Nyagali adhaminiwe au afikishwe mahakamani. Hivyo mawakili hao walikuwa waleta maombi. Mwabukusi na mwenzake wameondoa shauri hilo mahakamani mbele ya Jaji Victoria Nongwa, huku mawakili wa serikali wakiwa ni Lodgard Eliaman na wakili Dominic Moshi.
Tumetoka mahakamani kwenye kesi ya ndugu yetu Mdude ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kujeruhi na amesomewa mashtaka yake leo, lakini bahati nzuri Mungu mkubwa amepata dhamana na amedhaminiwa kwa sasa. Haki ya dhamana ni ya kila mwananchi na kila Mtanzania ya kikatiba, ambayo kimsingi inatakiwa itolewe mapema iwezekanavyo. Imechelewa, na hili kama mawakili, kama wanasheria, kama Watanzania tunalaani. Hatupendi kuona mwananchi Mtanzania ambaye analindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki zote sawa na ana uhuru unaostahili na sheria inampa haki ya kuwa huru kwa mujibu wa sheria ndogo ambazo zitatungwa kutokana na katiba. Lakini tunaona Mdude analetwa leo toka siku aliyokamatwa, siku zaidi ya 15, yani wiki mbili zaidi baadaye. Hiki kitendo kidogo tunasema kwamba si kizuri, si cha kistaarabu kwa nchi ambayo ni huru, imesaini mikataba mingi ya kimataifa ya kuhusu uhuru wa raia na usimamizi wa haki za binadamu. Si kitendo chema sana, tusingependa virudiwe. Kama watu wameshapeleleza kesi yao, wameona walete mahakamani, hawana haja ya kukaa na mtu, maanake kwa sababu tunaamini unayemkamata umeshajua amekosa nini. Huwezi ukamkamata ndio unaanza kutengeneza kosa nyuma yake. Kwa hiyo hatuoni haja ya kwa nini mtu apite masaa 24 hajawekewa dhamana, ama afichwe fichwe asionekane yuko wapi. Maanake Mdude amezungushwa sana, mara amewekwa kituo hiki, mara ameenda kule, mara ameenda mkoa huu, mara wapi, amezungushwa sana. Sasa kama makosa yalikuwa mengi, si wangemkamata kabla wakamaliza makosa hayo wakati huo? Lakini na sisi inatushangaza kidogo kuona kwamba, lakini tunashukuru kama mawakili tumefanya kazi yetu na msomi mwenzangu hapa tumefanya wajibu wetu, amepata dhamana. Kwa hili tushukuru Mungu. Masharti ya dhamana ni ya kawaida tu kwamba amepata wadhamini wawili wa saini bondi ya milioni 5 na sio magumu sana, na kwa sababu si mtu wa kutoroka toroka. Mdude yupo, hata mwenyewe angeweza kujidhamini tu, yeye mwenyewe ni public figure ambaye angeweza kujidhamini na hana kwa kutorokea. Kwa hiyo ni masharti ya kawaida tu. Tunashukuru mahakama imetenda haki kwa sababu yenyewe imeletewa na imetoa dhamana na masharti yake. Kwa hiyo tunashukuru kwa masharti ambayo ni ya kawaida na Mdude yuko nje.